Wanafunzi wake akawafuata akawaambia twendeni tukaombe. Petro na Yohana na Yakobo wakaenda. Yesu akainama kuomba. Alipokuja kugeuka hivi akawaambia, na kiwango Yesu Kristo alichokuwa anainama ametulia na mpaka akainuke ilikuwa ni saa moja. Na ndio maana hata alipoinama akaomba akaomba, alipokuja kunyanyuka lisali moja limepita. Anawatazama wanafunzi wake anasema, mbona mmelala? Mmeshindwa kuomba na mimi hata saa moja? Nisikilize, unataka makubwa unaomba dakika 10. Unataka ahadi zako zitimie unaomba dakika moja. Halafu maombi yale ya Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru, asante Baba, umenisaidia, nisaidie Yesu, nisaidie. Unaishia nisaidie. Sio kila wakati nisaidie. Sikiliza nikwambie, sio kila wakati nisaidie. Na ndio maana kuna wakati mwingine Yesu hata wakati anapambana alikuwa anasema shetani toka nyuma yangu. Alikuwa anakemea. Kuna wakati alikuwa anakemea. Kuna wakati anamwambia wewe pepo mtoke mtu huyu. Na wakati Yesu anasema nimekuona, ondoka. Sijui unanielewa? Kuna wakati mwingine, kuna watu wengine inategemea na mtu alivyokamatwa, na ndo ilivyo, huwezi kujua adui yako amekamata sehemu gani kukuzuia kwenye vitu vyako vya muhimu. Huwezi kujua. Wakati mwingine umekaa umejisahau, afu umekaa kunungunika. Sikiliza, kuna mambo mengine hayahitaji kuombewa, unahitaji kuomba. Sijui unanielewa? Kuna vitu vingine haihitaji kuombewa, inahitaji kuomba. Yaani kwa lugha nyingine Mungu anawaambia kwamba nimewaondoa mbele yenu, lakini nimewaondoa mbele yako, lakini wapige na kuwaondoa. Sijui unanielewa? Wakanani walikuwepo, ingawa Mungu amesema ni ya kwao. Mungu aliposema nimewaondoa mbele yako, aliondoa nguvu ya kushinda, akaruhusu nguvu ya udhaifu, na ile nguvu ya kushinda ikaja kwetu, ikaja kwa wana wa Israeli. Hata Yesu aliposema imekwisha pale msalabani, yeye alifanya kazi kuyaondoa magonjwa, alifanya kazi kuondoa umaskini, alifanya kazi ili sisi tubarikiwe, alifanya kazi ili sisi tuwe washindi na tumshinde shetani. Sijui unanielewa mtumishi wa Mungu, nisikilize. Biblia inasema hivi, na malango ya kuzimu hayatalishinda kanisa. Maana yake kanisa ni mimi na wewe. Swali, tunawezaje kuyafunga hayo malango? Hivi unaweza ukaniambia kwamba hayo malango Mungu aliyosema nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Hivi unajua maana ya kukanyaga kwanza? Unajua? Na kazi zote za adui unajua? Au tunaishia kusema? Maana yake uingie kazini, utamke. Biblia ukisoma kwenye kitabu cha Isaya, Biblia inasema kwamba Mungu anayaumba matunda ya midomo kwake yeye aliye karibu na kwake yeye aliye mbali. Alikuwa anamaanisha nini huyu Mungu? Alikuwa anamaanisha kinywa. Sikiliza, watu wengi kinywa wanakitumia kwa mabaya, lakini hiki kinywa kina nguvu ya kukutoa mahali kuliko unavyofikiri. Yesu akasema ombeni, Paulo anasema katika kitabu cha Wathesalonike, ombeni bila kukoma. Paulo alijua hiyo siri. Paulo alijua hiyo siri kwa sababu alikuwa anaomba kila wakati. Njia ya kumshinda adui, mpendwa wangu, kanuni zifuatazo. Nisikilize kwa makini. Jambo la kwanza, kanuni za kumuondoa adui. Kanuni ya kwanza ni kujua haki zako katika Biblia. Biblia inasema nini? Wewe ni nani? Yaani kwa lugha nyingine kutambua nafasi yako na kisha udai sawasawa na haki yako. Na utazipata wapi? Kwenye Biblia. Au kama Mungu alikusemesha na akakuahidi, anasema njoni tukumbushane. Kukumbushana ni nini? Maana yake ni kuomba. Au wewe Mungu utamfuata kwa njia gani ili uweze kumkumbusha? Maana yake ni kuomba. Alafu anasema kanuni ya pili ni kuomba bila kukoma. Na maombi ya sala na maombi, yani maombi tofauti tofauti kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Waefeso sura ya 6 kuanzia mstari wa 11 mpaka mstari wa 18. Ni maombi mbalimbali. Maana yake ni kutumia maarifa, ni kutumia njia tofauti tofauti. Lakini njia nyingine, Biblia inasema Yesu mwenyewe kuna mambo mengine haiwezekani isipokuwa kwa kufunga pamoja na kuomba. Njia nyingine ni kufunga. Nisikilize vizuri. Hizo ni kanuni, nakupa kodi. Na hizi tutazifanyia kazi kwa hili somo, kwa hiki kipindi tutakifanyia kazi kabisa.
Ya, tutakifanyia kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Shindania haki yako. Lakini kanuni nyingine ni kutoa. Kanuni nyingine ni kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Na nitakifundisha kimoja baada ya kingine na tutakifanyia kazi kabisa. Mungu akubariki sana, akubariki sana. Endelea na hiki kipindi na karibu, tutakuwa pamoja kila siku na kila wakati. Mungu akubariki sana. Ngoja tuombe. Baba, ninakushukuru na kukutukuza kwa ajili ya mtumishi wako huyu anayenitazama na kunisikiliza. Naomba umbariki anayenitazama sasa na atakayenitazama baadaye. Kwa jina la Yesu Kristo, naomba baraka zako zifuatane naye. Mpe usikivu, mpe kuelewa hiki ninachokisema, kwa sababu Roho Mtakatifu umekusudia kuwafumbua watumishi wako waliokuwa vipofu sasa wafunguliwe macho, waliokuwa viziwi sasa wasikie. Asante kwa sababu utakwenda kufungua na vinywa vyao wakanene yaliyo makuu. Kwa jina la Yesu ninatangaza amen. Ubarikiwe sana.